Ni taswira ya kituo cha polisi eneo la Batalu, eneo bunge la Kaskazini Mashariki, baada ya serikali kukamilisha ujenzi wa kituo hiki na pia kambi ya maafisa wa usalama wa kitengo cha RDU katika eneo la Dadachedera. Kutokana na kukamilishwa kwa ujenzi wa vituo hizi, hali ya usalama huenda ikaimarika. Alipozindua ujenzi huo, mbunge wa eneo hilo Ibrahim Abdi Saney amepongeza Waziri Kindiki kwa juhudi zake za kuimarisha usalama nchini. Mbunge huo akiongeza na kusema kuwa juhudi hizi zitaimarisha hali ya usalama na kukomesha baina ya jamii katika eneo hilo.
This specialized unit from the Administration Police Service, I think, is a blessing for the entire region to fight terror, to stop clashes, to protect lives and livelihoods and the property of Kenyans. I do appreciate their presence, and this is really my contribution as a member of parliament. We have put 50 houses, 25 houses I mean, to house 50 officers in a very decent way, not the kind of deplorable situations we have subjected our police officers to for quite a long time.
Eneo hili linakisiwa kukumbwa na msukosuko wa hali ya usalama kwa muda mingi baina ya jamii na pia magaidi.
This was long overdue because the security personnel, the nearest would be from Buna, which is 70 kilometers. The road is rough. So responding to an emergency situation would have been difficult. So that's why I congratulate the Honorable MP for building this post, and we hope officers will be posted soon so that the purpose for which he was doing it would be.